Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, ni kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fardc wameweza kuwatwanga vibaya magaidi wa M23 na kuchukua maeneo yote makubwa ya Ngungu tarafani Masisi mkoani Kivu ya Kaskazini. Ili kwa kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Hilo ndio tutakwenda kuingilia. Tutawasikiliza baadhi ya watu kwa jumbe zao mbalimbali za kuzungumzia Fardc na kazi ambayo iko inafanya kwa kusonga mbele ama kwa esheki ambayo iko inapata iko lie na nini. Kisha baada ya hapo ndio tutakuja kuzungumza kidogo tu kuhusiana na hii victoire ambayo Fardc imeonyesha baada ya kuanguka kwa Masisi, lakini wakazingira Masisi na wako wanachukua maeneo ambayo yako pembezoni mwa Masisi mpaka jinsi watakwenda kuingia Masisi pu. Kwa hiyo adui yupo katikati. Na pia tutagusia kidogo tu na yale magari ya magaidi ya Wanyarwanda, force special ya Rwanda imeingia, tumeona na nimeonyesha hayo magari jana. So tutazungumza kidogo pia. Karibu sana. Operesheni Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Operesheni hii ni kwa nia ya kutaka kuwasaidia wazalendo chakula pamoja na mahitaji muhimu ambao wapo kwenye uwanja wa vita Nord Kivu, Sud Kivu na Ituri. Ushaelewa? Chakula ni jambo la muhimu sana. Wanakosa chakula na ukosefu wa chakula ndio unasababisha mambo yakose kwenda vizuri, mambo yakose kwenda vizuri. Kwa hiyo wakati tunawasaidia, tunaungana kwa pamoja, inakuwa ni jambo la kuweza kusukuma ili gurudumu liweze kusonga mbele. So big up kwa wote ambao wamekwisha kufanya hivyo, na kwa wale ambao pia watahitaji kufanya hivyo, tafadhali tumia hizo namba ambazo unaziona hapo kwa ajili ya kuweza kuchangia pia. Big up sana kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, big up kwa Jacques Bahati kutoka United States, big up sana pia kwa Ramake kutoka Afrika Kusini, Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Ikiwa ni saa 12 majira ya Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Wote ambao mko Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, South Africa, United States of America, Msumbiji, na sehemu zingine zote Europe nzima, tunasema karibuni sana na tuendelee wote kwa pamoja. Na kabla ya kuwasikiliza hawa watu mbalimbali, kwanza niweze kutoa tumsikilize kwanza huyu mama ambaye anasema Mungu amesema naye. Mungu anaongea na watu wengi sana. Mungu anaongea na watu wengi, lakini anasema kitu ambacho kiko kinakuja ni kitu kizito, ni kitu kikubwa mno, na kitaua kina mama, na kitaua vijana, kitaua watu wengi mno. Kwa hiyo watu wanahitajika kuwa makini, kuomba sana na kumtafuta Mungu ili waweze kuwa salama. Tumsikilize, kisha baada ya hapo tutawasikiliza watu wenye mitazamo mbalimbali juu ya jeshi ya Fardc na serikali ya Kongo. Kisha baada ya hapo ndo tuje tuzungumzie ushindi wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Fardc na wazalendo.
Nafurahi sana kwa sababu hizi siku ni jana au leo, ndio leo nilipata kipindi chako, ni ukatoa maoni ya watu wakazungumzia mengi sana, ila walisema kwamba siasa ambayo iko tumika Mkongo ni siasa ya Felix Njeko na anaharibisha nchi. Ndiyo kabisa, na sisi tushaona kabisa kama ni yeye ndio mko anaharibisha nchi vraiment, kama nchi haiko stable ni juu yake yeye. Lakini mimi nilikuwa na maoni yangu kama kweli papa journalist unaongeaga na wale wazalendo na wale wa general wa wazalendo, wale wa komanda wa wazalendo, jua nini kwanza usiwaambie kwanza na hapo bwana, kama mko wazalendo na mwe muingie kwanza mu Rwanda, mucree kwanza na mwe troupe yenu kama gisi wao walifanyaka kucree troupe ya nani ya M23, bakakatala kwamba yeye bale sio basoda ba Kinyarwanda, ni basoda ba Kikongomani. Kwa nini nao wazalendo nao wasiendi nao na sio wala sio wazalendo tu, wakongomani nao wasicree nabo troupe yenye itavamia Rwanda kuingia mu Rwanda juu basitule kwanza nabo ile manani ile ma village huko mu Rwanda nao wako wanafanya massacre gisi bale banani biko wanafanya massacre. Kama sisi tushaelewa juu tushaona sasa ile solution ni hiyo tu, ni kupigana tu vita batu wananchi kwa wananchi tu, juu government Haitatusaidia kitu. Barwandais banatesa sana Bakongole. Il faut que Bakongole bako énervé nao bajiorganiser, bangalia gisi bataenda kule ku Rwanda, bacréer nabo kwanza kamwaka nani, kamwaka troupe na bakosa na tuko na sie population bien tuko nje wapi, tuko tunatoa support na sie kuwatumia ile machakula kule vile kwenye watakao kuwa wanajiinstaller mu Rwanda, ba stabiliser kwanza nao Rwanda kwanza nao iko kwanza na boga ya kuhangaika juu ya wale watu, kuwafukuza wale watu uko unasikia. Mbinu ambazo Burundi inaona inasumbua nazo Rwanda inakuwa ni hizo mbinu za vile Burundi inafanyaga zile mbinu za kusema kwamba Rwanda ikitaka kumvamia Burundi wanakuwa kutania kwanza kule ku Rwanda, basha kukamata kwanza mingine fulani huko unasikia, mpaka Rwanda inakosa gisi ya kupigana Burundi juu inaonaka ba Burundi bako na ile moyo ya kukamata mingine. Kwa nini usiambie kwanza wazalendo nabo baingie kwanza Mkongo, baingie kwanza mu Rwanda, eti Mkongo, baingie kwanza mu Rwanda, baende bafichame kwanza nabo mapori ya Rwanda, nao bapigane kwanza kule kuna ma village moya moya hivi. Unaona itakuwa ni idea mzuri. Mimi sasa zamani itakuwa idea mzuri. Juu mimi nasikia na vishirani niko nahangaika sana mapei ya batu. Hatupati résultat yote ile kutoka kunani, kutoka kwa government. Yani government inatuletea shida tu. Mimi nikaona maoni yangu ni hiyo. Unaona haya ndugu journalist, kwa nini usiwajulishe, usiwaambie kwanza wazalendo nao wa créer kwanza groupe nao ya kuingia kule ku Rwanda, nao bajiinstaller gisi yebo ba M23 wanajiinstaller mu Congo, na sisi tune tujiinstaller na sie vile mu pays yabo, kisha bazungu tuangalie watafanya juu bazungu wako wanacheza siasa mwa kipumbavu sana mu Congo.
Kisi unaona hii vita ya M23 hii hapa Masisi. Masisi kuko watu wenye wanazoea Masisi na hapo ndio wenye Masisi na ni wenye biko mu armée ya gouvernement biko bengi mbele walikuwa kama CNDP. CNDP ndio mimi nisema iko sa vile ndio M23 kwa leo parce que walisha changer jina. Nasikia bale ni wenye wanaijua na washaka pigana nayo sana, nayo wakati saa walikuwa wanapigana hapa, donc ni wenye walipigana na Laurent Nkunda sana mwele Masisi Makichanga kule kote, bale ndio wanapasha patia ifro ba mingi biko banabaikalisha biko tu dispo pale nani Kinshasa bafai kitu me bakawapatia ifro M23 na hata 2 mois, surtout mwele Masisi ni question tu ya 2 semaines banatoka batu sasa vile ba colonel Mulomba wakati mwa hivi alikuwa pale nani, alikuwa pale Mufizi, balimtoshaka bakamubeba Kasai, bakamubeba tena na Lubumbashi, na hivi mimi naye saizi iko Lubumbashi. Bale wanaiwa ile M23 sana na washaipiga bakina generale nani, generale na alikuwa pale hata Uvira, kina Rugai. Naona wale wa Rugai hawa bakina Masunzu ndio wanazoea hiyo mafasi, wanazoea pigana paske bote wanajuana mzuri. Mesa unakamata colonel mwenye anatoka vraiment ndio anatoka ku masomo un Kinois haya piganaka hata fasi moja. Anatoka ku masomo haya pigana fasi, hayue ongoza vita. Hii vita yenyewe biko wanapigana ni vita ya inchi ku inchi. Ni kwa juu tu nyinyi mko mnaona sasa vile mnaweza ona sasa vile ni M23 tu. Mais ni inchi ku inchi. Na zile nchi ziko soutenues sana. Alors je, nchi iko pale, wale wenye biko wanapigana pale ni wenye bayo ile eneo. Ndio bana saa zote biko banani bana wakamata. So unaona hata kama wanaweza sema wazalendo wanaweza pigana, mais logistique iko natoka ndio kunani, logistique iko natoka ndio ku gouvernement, ku Fardc. Fardc ndio yenyewe iko napana ile logistique. Sasa na wale wakina mko ba farceurs ba mingi. Unaona? Huko wenye tuko nabo hapa Goma benye mimi niko na tout un colonel mwana yo banamtuma mu zone rouge. Parce que Goma yote ni zone rouge, Nord Kivu yote na kule Maituri kote ni ma zone rouge. Mais unaona colonel mzima tout un officier iko naingia mukabivete, anakuya na convoy pale, anaiparke pale.
Anaanza kunya pombe kuanzia, anaanza toka mkazi na 16h, anaanza pombe de 16h à 4h du matin, na banamuke banamzunguruka zunguruka. Ule ataweza vita? Tout un officier banamutia huku mwa hizo, unajikutana ishakuwa na banamuke batano baine, bamoya ba hapa Gisenyi hapa Rwanda. Nadhani wale wanaweza weza vita. Bapatie commandement ya hii vita batu sa vile wale wa Masunzu pale ni sawa, bapatie wale ba Rugai, banani ba Colonel Mulomba. Kuko batoto ba huku benye banazoea hii mama milima ya Masisi, anayo nikiingilia hapa ndachomokea huko. Wale walipigaka sana nani CNDP hapa, walipigaka M23 sana. Ndio hivyo, ndio tu nilikuwa napenda tu nikupatie kwa mkao mpinyo vya vile vya vita hivi.
Naam, hiyo tarehe 7 za mwezi wa kwanza 2025 ilikuwa ni jana, majira ya kuanzia asubuhi. Mapigano yalikuwa yako moto sana, mapigano makali eneo zote za pembezoni mwa Masisi, kwanza Masisi Centre ambako kuko magaidi wa M23. So katika upande wa Ngungu ni ndani ya kitongoji cha Ufamandu ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalifanikiwa kuweza kuingia na kuwapiga magaidi ambao walikuwa katika hayo maeneo na kuweza kuwafurumusha. Hivyo eneo hilo likachukuliwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tokea jana mpaka sasa hivi Fardc ndiyo inadhibiti hayo maeneo. Sio haya tu, maeneo mengine mbalimbali kama nilivyosema, Bweremana yote, Ndumba na sehemu zingine, kuelekea mpaka upande mkubwa wa Shasha sasa hivi ipo mikononi mwa wazalendo pamoja na Fardc. Kwa hiyo tuseme kwamba hili swala limekuja haraka ghafla hivi. Hizi nguvu zimekuja ghafla. Ni kutokana na nini? Kuna mambo mengi ambayo serikali imebadilisha. Lakini licha kwamba kuna usaliti ndani ya jeshi. Licha kuna wanajeshi ambao wako wanasaliti jeshi. Lakini kuna wale wengine wenye kuwa na moyo na nia ya kusaidia Fardc. Ushaelewa? Ya, kuna wale wenye nia na moyo wa kuweza kuisaidia Fardc. Raia wako wanaiombea sana RDC, Fardc. Ukiachana na Fardc, raia wanaiombea pia RDC vile vile. Ushaelewa? Kwa hiyo wakongomani hawalali, wanakesha wakiwa wako wanaiombea nchi yao iweze kufika hatua, isonge mbele, iachane na hizi fujo ambazo ziko zinaendelea kutoka kwa magaidi ambao wanalazimisha vurugu ziweze kuwa nchini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio hilo tu ambalo nilitaka niweze nigusie leo, hii magharibi ya sasa hivi. Unajua jioni jioni hivi inaenda, na mambo mengine pia tutakuja kuyazungumza kesho asubuhi majira ya saa 12 ambako tutapata habari za moto na tutakuwa na habari kemkem na za vita huko mashariki mwa DRC. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, big up kwa wote ambao mko mna support Baraka1 TV. Na operation yetu bado iko inaendelea, kwa hiyo ungana na wale ambao tayari wapo kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo.